القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله مالك الملك وملك الملوك، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, nakuhusieni kama vile ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu juu ya swala zito la kumcha Mwenyezi Mungu, ambalo ni moja katika funguo mbili za pepo au mambo mawili yatakaowapeleka watu peponi kwa wingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wacha Mungu watakaokuwa warithi wa pepo yake siku ya mwisho. Ndugu Waislamu, hutuba yetu iliyopita tulikuwa tukizungumzia baadhi ya sifa za rujula, ujana dume wa kweli, zilizozungumzwa katika baadhi ya aya alizoashiria Mwenyezi Mungu kuwataja watu rijali. Tukasema miongoni mwa hizo rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Tukaeleza masikitiko yetu na tukajiuliza maswali. Je, wanawake waliokuwa wanawazaa hao rijali hawapo tena katika ulimwengu wetu? Mbona sifa za rujula zinakosekana katika jumuiya au jitimai au jamii yetu? Kulikoni? Lakini miongoni mwa kazi kubwa vile vile ni kuwatengeneza watu wanaobeba sifa za rujula. Alisema mmoja katika washairi wenye hikma, yabni rijala wa ghairuhu yabni alqura. Kuna mtu anajenga watu, lakini mwingine anajenga miji. Yabni rijala wa ghairuhu yabni alqura. Kuna mtu anajenga vijiji, anajenga majumba, anajenga mabarabara, anajenga vitu vya katika ulimwengu. Ukienda mji unaona umebadilika, ukienda ukiona hali imebadilika, majengo mapya, miundombinu. Yabni alqura, anajenga miji, na mwingine anajenga watu. Sema washattana baina quran wa rijali. Shattana yani ni mbali mbali. Kibarua cha kumjenga mtu na kibarua cha kujenga mji ni vitu viwili tofauti, japokuwa vyote vinaitwa kujenga. Lakini mtu anayejenga mji na mtu mwenye kumjenga mtu, basi mwenye kumjenga mtu kibarua chake, kazi yake ni pevu, ni kubwa, kwa sababu mtu ndiyo mtu. Kuwajenga hao watu wakawa watu kweli, wasiwe watu wanaofanana tu na watu, ni ngumu sana. Na kazi hii ndo walioifanya mitume, walikuwa wakiwajenga watu. Ndio tukasimulia kwamba miongoni mwa watu waliowajenga watu ni Bwana Mtume Muhammad. Aliwajenga watu mpaka wakawa watu wa kweli. Tukathubutu kusema kwamba wakawa miongoni mwa watu waliowajenga Mtume, wanaafikiwa na kusapotiwa Maneno yao wanayoyasema na iktirahat zao na Qur'anul Karim. Mmoja alikuwa Umar ibn al-Khattab, anamwambia Mtume, ya Rasulullah, ma darra law sallaita fi hadha al-makan, wako katika sahatul haram. Anamwambia Mtume, ya Rasulullah, kwa nini huswali sehemu hii hapa? Hakuna madhara yote kama utasali hapa. Mtume ambia, Mola wangu hajaniamrisha mimi kuswali hapo, yani katika maqami Ibrahim. Mara inashuka aya inamwambia wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, kama alivyosema Umar hapo mahali aliposimama Ibrahim akajenga Al-Kaaba, pafanyeni ni pahala pa kuswali. Umar huyo huyo ambaye alitoa mawazo na kauli na fikra na uhalisia wa mambo juu ya wake zake Mtume, kwa nini wasiwe na mavazi yao maalum? Wanaingia kwa Mtume watu wazuri, waovu, hatuwajui nia zao, wanakwenda kwa nyumba za Mtume. Kwa nini wasifike katika nyumba ya Mtume wakaona wake wa Mtume wana mavazi yao maalum ambayo yanawastiri, yanawafanyia tamyiz kwamba wao ni watu wa mtu mkubwa? Zikashuka aya za hijab, ya ayuha nabii qul liazwajika wa banatika wa nisai lmuminin yudnina alayhinna min jalabibihin. Abdullah ibn Ubay ibn Salul alipokufa, rasul munafiqin, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda mpaka kwenye maziko yake. Bwana Mtume amesimama kaburini kwake, Mtume anamuombea istighfar, Mtume anamsalia, yote aliyofanya. Umar ambia Rasulullah, atusalli alayhi wa huwa munafiq? Huyu hali yake si ilikuwa inajulikana namna alivyokuwa huyu. Huyu si ndio alomsingizia mke wako kwamba amezini? Huyu si ndio mnafiki katika wanafiki waliokuwa katika mji wa Madina? Leo unamsalia ya Rasulullah? Mtume anamwambia sijaamrishwa, sijakatazwa na Mola wangu kufanya hivyo. Akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikashuka aya sasa inasema hawa watu ambao wamemkufuru Mwenyezi Mungu kwa nifaqi yao waliokuwa, istaghfir lahum am la tastaghfir lahum, waombee msamaha au usiwaombee msamaha. In istaghfarta lahum au in tastaghfir lahum 70 marra lan yaghfir Allah lahum, ukiwaombea hata mara 70 hawatosamehewa na Mola wao. Katika aya nyingine, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri, wala usimsalie yoyote miongoni mwa hao abadan. Huyo alikuwa Umar, na taufiki ya Allah kutoka mbinguni ikimjia Sayyiduna Umar kwa maneno aliyozungumza. Kana rajul rabbahu sayyidu rijali, sayyidu rijali Muhammad. Alikuwa mtu kweli, alikuwa mwanamume wa kweli, lakini alilelewa na bwana aliyewalea wanaume wa kweli, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya rafi'a rayata shura wa harisaha jazaka rabbuka khayran an muhibbiha ra'yu aljamaati la tashqa albiladu raghma alkhilafi wa ra'yu fardin yushqiha in jaa fi shiddatin qaumun shariktahum fi alju'i aw tanjali anhum ghawashiha ju'u alkhalifati wad-dunya biqabdatihi fi az-zuhdi manzilatun subhana muliha faman yubali aba hafsin wasiratahu aw man yuhawilu lilfaruqi tashbiha yawma ishtahat zawjuhu alhalwa faqala laha min ayna li thamanu alhalwa faashriha ma zada an qutina falmuslimuna bihi awla faqumi libaiti lmali ruddiha. Hii ni baadhi ya mashairi au abiyat zilizosemwa ambazo ulama wakimzungumza Umar bin Khattab ni vigumu kupita hivi hivi wasiyazungumze maneno haya. Rafia rayata shura, aliyebeba bendera ya shura. Shura ni ile kushauriana, viongozi wakashauriana juu ya mambo ya kheri, juu ya mambo ya mustakbali wa umma, juu ya mambo isiwe ile istibdadu rai, mtu akawa ni mustabidun birrai, anachokiona yeye hicho hicho. Basi Umar ujana dume wake wote, lakini alikuwa hafanyi jambo bila kuwashauri watu. Shawir, Nabat alaika naibatun wa in kunta min ahli almashhurat. Mwenye hekima anasema shauri wenzako, hata kama wewe ndo bwana wa mashura, yani watu wote wakitaka ushauri wanakuja kwako, lakini na wewe likikufika washauri wengine. Wa in kunta min ahli almashhurat. Kwa sababu gani? Inna al-aina tara ma naa wa ma ba'uda, jicho linaona karibu na linaona mbali. Walakin la tara nafsaha illa bimir'ati, lakini halijioni lenyewe mpaka litumie kioo ili lijione lenyewe. Kwa hiyo wewe nawe shauri wenzako, shauri ambao wanakutegemea, wanakuzunguka, kama Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Ndugu zangu, miongoni mwa mambo mazuri ambayo yanafaa kupigiwa mfano na kushukuriwa na kuombewa dua ni jambo alilolifanya mufti katika ofisi yake, yeye pamoja na wenzake wanaomsaidia katika mambo hayo, akiwa katibu wake na wengineo, walipolitizama sana suala la talaka katika jamii yetu, wakaona nyongezeko au utitiri au namna kukithiri talaka katika jamii yetu na society yetu, wakalitafutia hali au solution tatizo hili, wakaamua kuweka baadhi ya julus, jalasat au halaqat au semina juu ya wale wanaotaka kuoa au kuolewa, ala pengine jambo hili litapelekea kupungua au kuondoa kabisa matatizo ya talaka katika jamii yetu. Na tunaunganisha jambo hili kutokamana na Sayyiduna Umar alivyotuambia miongoni mwa haki anazopasa baba kumfanyia mwanawe, amfanyie mambo matatu: an yantaqiya lahu umman wa an yuhsina isma wa an yuallimahu alquran. Haki hizo amtafutie mwanawe ambaye bado hajamzaa mama bora, na kwa kinyume chake vile vile mama naye anapaswa kumtafutia mwanawe baba bora. Hawa watu watakapokuwa na ubora huo, jambo la pili ampe na jina zuri, na la tatu amsomeshe Qur'an, ampe elimu. Tutaondokana na matatizo mengi ambayo sio ya dharura, mashakil mengi ambayo yanatokea katika jamii zetu, kwa hakika yalikuwa yanaweza kuepukwa kama tungechukua tahadhari mapema. Na suala la mambo ya ndoa, kwa hakika kama kuna jambo linalopaswa kuchukuliwa tahadhari kabla, basi ni ndoa. Hata aya zake zinazowahusu watu na kuwa encourage watu kuoa, utaziona zenyewe huwa zinazungumzia kuchukua tahadhari kabla ya kufanya. Fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum. Kaanza na nini Allah? Mkiogopa kama hamtaki mnachelea kutowafanyia uadilifu wa mayatima wanawake, mayatima mnaowalea ambao mlitaka kuwaoa baadaye. Kaanza na neno in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum min an-nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Kisha tena fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, oweni wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne. Na pia hilo mkiliogopea kwamba hamtoweza kufanya uadilifu, oweni mmoja tu. Lakini imetanguliwa in khiftum. Arrijalu qawwamuna ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah wallati takhafuna. Kalitumia tena Allah subhanahu wa ta'ala wakati mizozo imetawala nyumba, lakini kaza wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna. Wanawake ambao mnaogopa mkichelea kwamba kuna mzozo na migogoro na kutotii amri na ufedhuli na kiburi kwake, yani ukiogopea Qur'ani Inataka usuluhishe jambo kabla halijatokea. Kuwa na tahadhari kabla hujakanyaga. Angalia pahala unapokanyaga ni wapi kwanza. Ndio maana wallati takhafuna, wanawake ambao mnaogopea nushuzahunna, yani kutoka kwao katika taa zenu nyie wanaume, faidhuhunna, wapeni mawaidha na kuendelea. Aya nyingine, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'radan. Khafat, neno hili hili bado linatumika katika kila solution ambayo ilihitajika kufanyika kwa wanandoa. Mwanamke yoyote akiogopea kutoka kwa mumewe tabia ambazo sio za sawa baina ya wanandoa. Kwa nini? Kwa sababu ni adaku qadhiya, ni very sensitive issues ambazo zinatakiwa kwa waumini wa Uislamu wazitambue. Hongera sana maktaba ya Mufti kwa kuweka jalasati hizi na vikao hivi na kuzungumza hili jambo kwa ajili ya kulitatua. Ndugu zangu, lakini kuna jambo tunapaswa kufahamu. Sijui ni research kiasi gani imefanyika likajulikana tatizo ni nini. Maana wanawake huwa wanalizungumza tu hili suala na wanaume wanalizungumza, kila mmoja anavutia kwake. Wanawake wa leo si wanawake, wanaume wanazungumza, na wanawake wanasema wanaume wa leo si wanaume. Haijulikani nani mwenye tatizo, tatizo liko wapi? Kwa sababu kulijua lile tatizo ni aina fulani au ndo mwanzo wa kulitatua. Wewe ukishajua kwamba unaumwa tayari ni moja katika tiba. Mtu ambaye haelewi nini kimemsibu, nini tatizo lake, nini kilichomzunguka, huwa ni tabu sana kupata solution ya problem aliyokuwa nayo. Lakini sasa sisi, je, tumejua tatizo liko wapi hizi talaka nyingi katika majumba yetu? Tumefahamu ni wapi tumekosea ili turekebishe? Wengine wanasema wanawake tu hawana matatizo yoyote, wanaume tu wao ndio wenye talaka. Nakubali kwamba wanaume wanabeba baadhi ya masulia, kwa sababu talaka wamepewa wao, hawakupewa wanawake, wanabeba baadhi ya masulia. Lakini je, mna habari kwamba kuna baadhi ya wanawake hawaachwi na wanaume, wanaacha wao wanaume? Mnawalaumu baadhi ya watu kwamba fulani zaidi ya wanawake 20 kishaacha. Mnajuaje? Pengine kaachwa yeye, hamna habari. Sasa katika matatizo ambayo kweli tunayafesi, je, tumeyafanyia bahthi tukajua kiini cha matatizo ni nini? Je, migogoro yote inatokamana na nini? Tukishafikia hapo, tumeshapiga hatua kubwa sana katika kutatua matatizo. Ndugu zangu, kuna vituko katika nyumba za Waislamu. Nikupeni mfano baadhi ya mambo niliyoyasema, niliyoyasoma katika matatizo tunayoyafesi katika majumba yetu ya aina ya watu tuliokuwa nao waliokosa sifa rujula. Anasema jalasa ahadu nnasi maa zawjatihi yatasamarun, mmoja alikaa usiku na mkewe, wenyewe wanapiga stori usiku, wanakesha, mtu na mkewe nje ya nyumba yao, mwezi unang'ara. Anasema fakana amamahu kumun min at-turab au kuman min at-turab, mbele yake kulikuwa kuna kichuguu, kijilima kidogo hivi cha mchanga. Faqala zawju, yule mume akasema, tasawari, anamwambia mkewe, tasawari law anna hadha alkum au hadha at-turab habba, mke wangu, hebu taswir kama hichi kichuguu ingekuwa ni punje ya hindi au mtama. Fikiria hilo. Fatahintihi au tathininahu wa ta'jininahu wa takhbizinahu lana wa tasna'inahu minna au tasna'ina lana khubzan ladhidhan. Mke wangu, unaonaje ingekuwa kichuguu hiki ni haba ya mahindi au ya mtama, ukaichukua ukaiponda, kisha ukaikanda, kisha ukaibeki, kisha ukatutengezea mkate mtamu, tukawa tunakula nyumbani. Unaonaje hilo? Mke akasimama akamwambia, waman yastati'u dhalik, nani anayeweza kufanya kazi hiyo yote? Wallahi ma aqdir, Mke anamwambia mume, mimi siliwezi hilo. Mume anamwambia wallahi taqdirin, wallahi unaweza. Wasatahtiminahu watasnaina lana minhu khubzan, na nakuwa pia kwa Allah, wallahi utalichukua, utaponda na utatengeza unga na utakanda na utatengeza mkate. Mke akamwambia wallahi, nakuapia Mwenyezi Mungu, lan af'al, sitofanya abadan. Mke akanyanyuka, anamsimamia mumewe kwa kauli aliyomwambia, anamuapia, kisha anamwambia lan af'al. Na lugha ya Kiarabu maanake ukisema lan af'al, hata uje na bulldozer humuondoe hapo pahala pake. Anaambia sitofanya aslan abadan qat. Mume akanyanyuka akamuuliza, bal sataf'alina ghasban ank, wallahi utafanya kwa lazima. Mke akamwambia wallahi alladhi la ilaha ghairuhu lan af'al, na hapa kwa Mola ambaye hakuna mwingine sifanyi kabisa. Mume akanyanyuka akamwambia, ataasina amri, unaasi amri yangu wewe, unaasi amri yangu mimi ndo mume nimekuoa au umenioa wewe? Ataasina amri, unaasi amri yangu. Talaqun bi thalathatin in lam taf'al, na hapa nitakupa talaka tatu triple kama hutofanya. Mke akanyanyuka akasema, wewe unijui vizuri, mimi nakwambia na hapa kwa viapo vyote sifanyi. Faqama ar-rajulu wa darabaha wa shatamaha wa talaqaha, mwanamume akanyanyuka akampiga mke wake, akamtusi, akamtwanga na talaka. Hebu litizameni hili jambo ndugu zangu, kichuguu, mlima mina turab. Mume kaimagine, anamwambia mkewe, unaonaje? Hebu imagine ingekuwa ni haba mina shair, ni punje ya mtama huu, ukaichukua ukaiponda ukaikanda ukatengeza mkate mzuri tukala, unaonaje? Mke anambia mimi siwezi. Mume anamwambia utaweza? Anamwambia nani anaweza hivyo? Wallahi siwezi. Mume anamwambia utafanya kwa lazima. Mke anamwambia wallahi sifanyi. Mke anamwambia unaasi amri yangu, kama hutofanya nitakupa talaka tatu. Mke anamwambia wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, sitofanya. Kanyanyuka kamtwanga talaka. Je, talaka zetu majumbani hazifanani na talaka kama hizi? Je, vijana ambao wameshindwa kujua wao ni akina nani katika ndoa zao, hazitokei vitu kama hivi? Kisa hiki kinanikumbusha wale wazimu wawili waliokuwa wanapita, mmoja anamuona mwingine anarusha mawe na kurembea juu ya mti kuliangua tunda, mwenzake naye analisubiri lidondoke alikamate. Kapita watatu, anauliza, nyinyi mbona hamna akili? Kuna nini? Sema mnalirembea lile, mnajuaje kama limeiva? Wakasema wale kweli sisi tumekosa akili. Mmoja akajitolea akasema subiri nipande. Yule akamwambia usipande, nitapanda mimi. Yule alio hapa iktira kapanda juu, kalitizama, kalibinyabinya, kaliona limeiva, kashuka haraka, limeiva, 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 sasa popoeni. Kashuka sasa, anambia ruhusa sasa, maadamu limeiva endeleeni. Mlikuwa mnafanya kitu cha kijinga, mnapopoa bila kujua limeiva au no. Sasa wewe uliopanda mpaka juu, si ungeliangua kabisa ukashuka nalo, kaliacha pale pale. Sasa endelee, endelee. Hii ndio hali na taswira ya watu ambao baadhi ya watu talaka zao huwa zinatoka kwa njia ambazo, na ndio maana tunasema makadhi wetu wana kazi ya ziada. Hili alilolifanya Mufti na timu yake huenda likahafifisha au likapunguza baadhi ya scenario au baadhi ya drama ambazo zinatokea katika majumba. Mmoja akapita akamwambia mwenzake, wallahi natamani niwe na zizi kubwa la ng'ombe, kondoo, mbuzi, niwe kila siku nachukua moja na chinja.
Mwenzake akamwambia, kwani unadhani hilo zizi mimi nitakuuzia? Siwezi kukuuzia mtu kama wewe ambaye ni saaluk, mwenyewe hujui hata thamani na heshima ya wanyama ambao Mungu ametupa hawa, siwezi kukuuzia. Yule bwana akamwambia, wallahi utaniuzia. Yule akamwambia, wallahi sikuuzii, mimi nakutambua wewe, wewe ni sahibi yangu muda mrefu, wallahi utauza. Siuzi. Kapita mwingine pale kauliza, mna nini? Mbona mnataka kupigana? Macho yamewatoka, kila mmoja katoa tena bakora yake kwa mwenzake. Sasa huyu hapa anataka kuchukua mbuzi wangu, nachukua gala langu, boma langu, mimi namwambia simuuzii, amekasirika. Yule bwana alikuwa na debe lake la asali, akaliacha lile debe, akalipiga na chini, asali ikawa inamwagika. Anasema, wallahi damu yangu imwagike kama hivi, kama nyinyi si wajinga. Na asali yako wewe inamwagika bure bure, umelimwaga chini. Wajinga watatu wamekutana pahala pamoja, kadhia zote ni za kufikiria tu, hazijatokea, wanagombana. Je, zikitokea? Halijawa jambo, lakini wanagombana. Halijatuka, halijatokea, ni imagination tu, watu wanataka kuuana. Na ndio maana humo mitaani utasikia kesi kama hizi, Waislamu tunavyogombana kwa mambo ya upuzi. Utasikia maneno ya watu ambao utajiuliza, kweli huyu mtu ana akili au ana matope katika kichwa chake? Eti ni mtu anayewalingania watu, anayewaita watu, kuwasuluhisha watu au kuwajenga watu, yeye mwenyewe anahitaji kujengwa. Ikiwa samaki wasioze huwa tunawatafutia chumvi tuwatie. Je, chumvi yenyewe ikiwa imeoza? Baadhi ya waduati au baadhi ya wanaojinasibisha kwamba ni mashehe au ni ulama, wao wenyewe wameoza, wao wenyewe wanahitaji kusuluhishwa, lakini utakuta kinachozungumzwa ni kufarikisha umma. Haijatosheka hivi namna tulivyokuwa vipande vipande, haijatosheka namna tulikuwa tunachukiana, haijatosha namna tulivyobaguana, bado kila kukicha tunaanzisha njia nyingine ya kubaguana zaidi na kukatana mapande mapande zaidi. Sasa ni akili, ni mambo gani tunataka? Nani aje atufundishe namna ya kuishi pamoja? Nani atufundishe namna ya sisi kuvumiliana? Nani atufundishe dini yetu namna inavyotuambia tufanye nini? Na ukiangalia mara nyingine masala yanayotugawa ni mas'alatun ikhtulifat fiha, ni masala ya ikhtilaf, masala ambayo kila mmoja ana rai yake na ufahamu wake. Wewe umefahamu hivyo, fa ahlan wa sahlan, usilazimishe ulivyofahamu wewe na mimi nifahamu hivyo hivyo ulivyofahamu wewe. Wewe umefahamu hivyo, niache na mimi nifahamu nilivyofahamu mimi. Hizi ni nusus. Na ndio maana Mtume saa salam alipoambia asisali mtu isipokuwa katika Bani Quraidha, waliokaa wakasali njiani wakapingana na wenzao, mnaasi amri ya Mtume. Kwani Mtume kasema tusalini huko Bani Quraidha, nyinyi mnasali katikati. Wanasema sisi tumefika wakati wa sala, lazima tusali. Mtume wetu anajua kwamba wakati wa sala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hatusali huko mlikokuwa mnataka kwenda kusali nyinyi, tutasali hapa. Wale wakasema la, sisi tumemsikia Mtume anasema salini huko, tutasali huko huko hata kama wakati wa sala utatoka, alasiri tutasali huko huko. Na Mtume akapewa habari, asema hakuwakaribia watu wote wawili, kwa sababu kila mmoja alifahamu fahamu yake. Ulimwengu wa leo, kila mmoja leo, wengi katika maduat au wanaojinasibisha na dawa, hutaka kila mtu katika dunia hii awe anafahamu dini kama alivyoifahamu yeye, mpaka babake na mamake wanagombana. Sivyo ndugu yangu, la yunkaru ala mukhtalafin fihi inma ala mujma'in alayhi. Ulama wanakuambia huwezi kugombana na watu katika jambo ambalo kuna ikhtilaf baina ya wenye elimu, lakini unaweza ukagombana na watu katika jambo ambalo ijma, watu wote wamekubaliana kwamba hili ndio sawa. Katokea mmoja tu kusema hiyo sio sawa. Lakini we mambo watu ulama wamekwenda, masahaba walitafarrak katika ulimwengu, wakaishi Iraq, wakaishi wapi, kila mmoja akaja na idea. Abdullah ibn Abbas akawa na idea zake, Abdullah ibn Umar akawa na idea zake, na aimmatul arbaa wakawa na idea zao. Kwa nini unataka kufarikisha umma kwa mambo ya ikhtilaf?
Ndugu zangu tunaoishi majumbani, Na wake zetu, nisbatu talaqi itapungua kama
Kweli tutajipamba na sifa za ujana dume. Miongoni mwa hizo sifa, idha raaita zawjataka taghdab au ghadibat fala taghdab ayuha zawj. Mume ukiingia ndani ya nyumba ukimkuta mkeo kakasirika, usikasirike nawe. Idha ghadibat zawju faltaskut zawja wa idha ghadibat zawjatu falyaskut zawj. Mke akikasirika mume anyamaze asikasirike, na mume akikasirika mke anyamaze asikasirike. Fa innal ghadaba ala alghadabi jahimun la yutaq. Wanasema hasira juu ya hasira ni jahannam, hakuna atakayeiweza. Na hili huwa halipo. Ukimwona mkeo ukakasirika, wewe unakasirika mara 15 zaidi yake, na mume vile vile. Maisha haya yatapelekea watu kukosana, maisha hayatowezekana. Hii ni nasaha ya kwanza muhimu sana kwa vijana na wanandoa sote, na sote ni wanandoa. Usitarajie katika ndoa kuna mazuri tu kama vijana wanavyoona kwamba mwenzetu tunamuonea gere, anakwenda kuenjoy, anakwenda kustarehe. Hakuna starehe tu, kuna mapambano. Na ndio maana bwana mmoja alikuwa hakosi salatu alfajri, wengine wakawa wanamuhusudu mpaka mwenzake akaja akamuuliza, kuna siri gani ndugu yangu, mbona hukosi salatu alfajri? Masha Allah, nifanye nini na mimi niwe kama wewe? Kila akija anampata yeye kishatangulia, sema kesho nitakwenda mapema zaidi. Kila akija anampata msikitini kishatangulia. Mwisho akamwambia, siri ya hayo ndugu yangu, usijipe tabu, hunishindi mimi, nina wake wawili, ndo unajua siri hapo nakupa. Ukitaka kuja mapema msikitini na wewe kaoe wawili. Yule bwana akaenda haraka haraka, kachumbia, katoa mahari, kaoa mke wa pili. Baada ya wiki tu alikuwa analala msikitini pamoja na yule anayerauka. Kumbe yule bwana analala msikitini kwa matatizo ya nyumbani. Na mnacheka, lakini hivyo ndivyo hali ilivyo katika majumba. Hakuna starehe tu. Siri iliyojificha yule bwana, kumbe anarauka sana. Sio kurauka, hakulaliki nyumba ya mke mdogo wala nyumba ya mke mkubwa. Kaona pahala salama pa kujisalimisha ni katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yule bwana naye akafuata. Lakini usiogope kuoa, tambua kwamba haya ni matatizo tunayatengeza sisi wenyewe na pia tunaweza tukayatatua. Tutayatatuaje? Idha raaita zawjataka ghadibat fala taghdab, wa idha raaiti ayatuha zawjatu anna ar-rajula au zawjak ghadiba fala taghdabi. Na wewe usikasirike, msikasirike nyote wawili. Kamba ikivutwa na watu wawili hukatika. Kuwa baridi ukimwona yeye moto, na kuwa moto akiwa yeye baridi, namna kama hivi. La takun rataban fatusar wala takun yabisan fatuksar, usiwe majimaji watakukamua, wala usiwe mzito mkavu watakuvunja. Wabtaghi baina dhalika sabila, kuwa neutral. Hivi ndivyo unavyotakiwa kuishi kule nyumbani. Jambo la pili muhimu sana ili kukhafifisha nisba ya talaka zilizoenea katika majumba yetu, anasema tahalla bisabr, jipambe na sifa ya ujana dume ya subra, watahammul, na sifa ya kuweza kubeba mambo na majukumu, kumeza mazito, subra na kubeba, tahammul. Kisha na sifa ya tatu ambayo unatakiwa kuwa nayo, kadhmul ghaib. Kadhmul ghaib, zifiche hasira zako, zikuwa pigana na hasira zako. Hivi vitu vitatu hivi vikiwepo hakuna talaka, unless mke akuache yeye. Kadhmul ghaib, tahammul, asabr, subira, kukamata na kujizuia na hasira na kubeba mazito. Na jambo la tatu, satrul uyub, kustiriana aibu. Satrul uyub. Hadhihi arba'atu sifa au arba'u sifatin hiya min khuluqi rijal bal min ambali khuluqi zawjain.
Hizi ni katika sifa za wanaume, bali ni katika sifa bora ambazo wanajipamba nazo wanandoa wote wawili, nyote wawili, kila mmoja awe na subra, kila mmoja awe na tahammul, kila mmoja acontrol hasira zake, kila mmoja astiri aibu ya mwenzake. Mkiwa nasema man hafadha alaiha, atakayejilazimisha kuwa na hizi sifa nne, basi utaishi aishatan radhiyatan la tasma'u fiha laghiya. Usimtake mke wako awe na sifa kama ya hurul ain kule peponi, wala wewe mwanamke usitake mumeo awe sifa kama ya malaika. Huwezi kupata mwanamume huyo hakuna, na mwanamke huyo hakuna. Mashakil na tabu na matatizo mpaka katika nyumba ya Mtume yalikuwepo. Ndio maana suratu Talaq, ndio maana suratu Tahrim, Mtume sala salam na wake zake yalitokea ya kutokea katika majumba, mpaka akaharamisha vitu vya halali kwake. Sasa nyumba ya Mtume haikusalimika, je, ya kwangu na ya kwako? Sastahalla bisabr, tahammal almashakil, stur alawrat, kazmu alghaib. Jambo la mwisho ambalo tunapaswa kulichukua kwa tahadhari kubwa na kulibeba jambo hili, fahamu ya kwamba maisha ni mafupi. Kwa ajili hiyo, la tudaqiq, la tudaqiq fi kulli amrin, usifanye uchunguzi wa kina katika kila jambo linalotokea pale nyumbani. La tudaqiq, nyote wawili, sio mume tu, nyote wawili. Umemtuma kachelewa kidogo, anakuja anawekwa kikao, anaulizwa masaa 6, utafikiri yuko katika ofisi ya criminal investigation. Baadhi ya nyumba za watu zimekuwa kama mukhabarat, zimekuwa kama za askari na polisi. Mke anahojiwa masaa 8. Hey, ulikuwa wapi? Ilikuwaje ukachelewa? Ulikuwa na nani? Imekwenda hatua gani hapo ulipokwenda? Ehe, simu ulopigiwa pale ilikuwa ya nani? Mbona ukuongea mbele yangu, ulizunguka chooni? Mbona umetoka chooni hauna maji? Ulikwenda kufanya nini chooni? Haja ndogo au haja kubwa? La tudaqiq fi kulli amr, sio kila jambo unasaili saili, unafuatilia fuatilia, unapekua pekua. Unatafuta nini kwa mke wako? Na wewe mwanamke unatafuta nini kwa mume wako? Kila jambo unataka kujua, mengine hata hayakuhusu wewe unataka pia uyajue. Mtaka nyingi na saba hupata mwingi msiba, wazee wetu walisema, na maneno yao tunayachukua, lianna almuslimina ala shurutihim, kwa sababu wanasema baadhi ya maneno ya haki kabisa. Ndugu zangu, ukiona matatizo yametokea katika majumba, kuna vitu ambavyo vimekwenda kombo, na mara nyingi mkosaji huwa ni mume au mke au wote wawili, na wakosaji wakiwa wote wawili, basi faliyabki alaihi albawaki. Huo ndo mtihani mkubwa. Ikiwa utachunguza kila dogo na kubwa, utaingia katika matatizo. La tudaqiq fi kulli amrin, usiangalie kila jambo ukalipeleleza sana. Nasema wala tadhhab waraa kulli khayal, wala usipite pite jambo tu la kuimagine wewe ukaanza kulitafuta. Umefikiria tu, umelala, pengine umeota ndoto mkeo ukaenda pahala fulani, basi ukaamka wewe ukaenda wa kwanza pale, usema leo atakuja hapa. Ile ndoto ile message ile Mungu alikuwa ananiambia ile mkeo atakuja hapa. Kila jambo wewe unalitengeneza, unaliandalia mazingira, unalipekua, unalitafuta. Pengine ni mambo madogo, shetani anataka kuangamiza ndoa. Haya mambo tukiyafuatilia vizuri, tutaishi vizuri na wake zetu na watoto wa watu tunaoozeshwa. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, Waislamu ni watu gani? Innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Hizi ndi sifa za Muislamu. Sasa Muislamu anatakiwa katika mambo yake ya ndoa pia, kitabu na sunna za Mtume, akitajwa Mungu, ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu. Alisema la tajassasu, basi la tudaqiq fi kulli amrin saghirin au kabir. Kuna mambo mengine yanatokea, inawajibika lazima sasa hapa ufanye uchunguzi kwa haki upate kufikia kutatua. Lakini utampata mwanamke kila jambo dogo na kubwa, hakuna hata riba au shaka, yeye anaingia tu, anaingia kazini usiku na mchana.
Sabaha masa, laila nahar, rabia saif, saifa shita. La, mwenye haki ya kuwapekua watu na kuwaangalia watu ni Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndio mwenye kuwahukumu watu. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu wenye kusikia na kufuata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i al-lagwi wa fuduli al-khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amiran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أصلح شباب الإسلام وفتيات المسلمين، اللهم أصلح أحوالنا، اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم تول أمورنا، اللهم حسن خلاصنا، اللهم فك أسرانا، اللهم بلغنا ما يرضيك أعمالنا، اللهم اختم لنا بالباقيات الصالحات أعمارنا، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اصلح ولاة المسلمين، اللهم اصلح ولاة المسلمين، اللهم اصلح ولاة المسلمين وخذ بأيديهم إلى ما فيه الخير والصواب. اللهم هيئ لهم بطانة صالحة تأمرهم بالمعروف وتنهاهم عن المنكر. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أكبر والله.